Hello, habari, karibu sana. Karibu katika channel yetu ya JIAJIRI TZ. Leo hii nakuletea kipande au kipengele cha ukataji wa sabuni, yani sabuni zetu za miche, au kama utakuwa umetengeneza sabuni za magadi kama hivyo, basi namna gani ya kuweza kukata hiyo sabuni kwenye moldi yetu tayari ishaganda. Kwa hiyo husika nami mwanzo mpaka mwisho jinsi gani ya kuweza kukata uweze kunufaika na hiyo na hayo maarifa. Kwa hiyo kama ni mgeni katika YouTube channel yetu usikose kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Karibu sana. Sasa cha kwanza unafungua moldi yako kama unavyoiona hapo, utaifungua, utamount sabuni yako, maana itabidi uweke juu ya meza kwa ajili ya kukata. Kwa hiyo sanduku lako inabidi liwe na sifa kufunguka kama lililofunguka la kwangu hilo. Kwa hiyo likishafunguka hivyo inakuwa vizuri. Unaweka juu ya meza kama unavyojionea hapo. Ukishaweka hapo sasa unaona jinsi gani ilivyo. Na nailoni ambayo unapaswa kuitumia inabidi nailoni iwe laini. Kuna zile nailoni ngumu sana inakuwa si nzuri kupendezesha sabuni, unakuta na kuwa na sabuni inakuwa na wrinkles. Kwa maana inakuwa na tuseme kama ya wrinkles hivyo hivyo inapinda pinda, inakuwa sio mzuri. Lakini ukiwa na moldi safi, ukiwa na nylon yako ambayo ni nyepesi nyepesi kiasi, sabuni yako inakuwa laini. Na ukishaipatia basi inakuwa safi tu. Pia lazima uwe na vibao vya kuweza kupimia kama unavyojionea hivyo hapo. Kwa hiyo jinsi gani ya kuweza kupata hayo yote, pia kuna namna mbili. Kuna madarasa yetu ambayo yanaendelea WhatsApp kwa maana tunafundisha, pia kuna vitabu vyetu, vitabu tushaviandaa. Kwa mfano kwa sasa hivi kuna kitabu Jikwamue Kiuchumi, kimecontain masomo mengi sana. Na masomo yote yameelezewa jinsi gani ya kuweza kutengeneza bidhaa husika, ikiwa labda sabuni za miche kiujumla, sio batiki za mishumaa, yani kila kitu. Kwa hiyo hicho kitabu ukiwa unahitaji unaletewa, kwa maana utaletewa contents, utaangalia yaliyomo, ukiwezekana na lipia. La si hivyo basi kuna darasa tunafundisha kwa njia ya online, kule tunaelekezana zaidi na zaidi kwa maana jinsi gani ya kuweza labda kutengeneza hivi vitu hivyo. Kwa hiyo namna ya kukata, hebu tuweze kuangalia hapo unaweza kukataje na ukaweza kupata miche yako ambayo imenyooka bila kutumia mashine. Yaani wengine wakuta wanalalamika eti ana labda mtengeneza ana dumu 10 anataka anunue tu mashine. Hapana, bado hujafikia huko. Kama hujafikia huko, kuna namna ya kukata sabuni zako na mambo yakaweza kwenda sawa. Kwa hiyo husika nami mwanzo mpaka mwisho. Cha kufanya unapaswa kuweka vibao vyako vile, kwa maana samples za miche. Kwa hiyo ukishamaliza kukata mapana na marefu, cha msingi au kinachofuata ni kuweza kuchomoa miche yako. Sasa namna gani ya kuchomoa miche? Hatuitoitoi tu, tunaislide, yani kama unaipush hivyo, unaipush either kwa mbele au kwa nyuma. Lengo la kufanya hivyo, kwa maana kama kuna sehemu, kwa maana kama bado haijakauka vizuri isiweze kukatika. Hivyo ndivyo jinsi ya kuweza kufanya. Na labda tu niweze kuchukua fursa hii kuweza kukukaribisha katika masomo yetu ambayo yanaendelea mtandaoni. Yaani tunafundisha ujasiriamali wa masomo mbalimbali kupitia mtandao kwa njia ya WhatsApp. Kwa hiyo kule wengi wananufaika. Hizi za door to door training huwa inatokea tu kwa maana mtu ametaka kumfundisha kwake, ameshakidhi vigezo, unaenda kumfundisha na mambo yanaenda sawa sawa. Kama hii hapa, kwa maana nilikuwa kwa mwanafunzi wangu, kwa maana nilikuwa namfanyia kazi namfundisha, kwa hiyo ipo hivyo. Kwa na wewe endapo utahitaji mafunzo, basi karibu sana darasani uweze kujifunza. Tunafundisha kwa njia ya mtandao, watu wanaelewa, watu wanafanya kazi. Ili uweze kufanya kazi kwa kitu chochote au ili uweze kupata ujuzi au maarifa kama haya, kwanza iandae akili yako iwe tayari kwa kufanya hicho kitu. Ukishaandaa akili yako kuwa tayari, hata kile ambacho baadaye utafundishwa basi itakuwa ni rahisi ubongo wako kuweza kupokea yale maarifa na kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo utakuwa unasukuma hivyo na panga sehemu ambayo umeshaiandaa tayari kwa kuweza kuweka miche yako pale ikauke ikiwa kwa siku 5 hivyo, yani ili iweze kugain ule uzito ambao ule ugumu ambao unahitajika na kuweza kuuza. Kitakachobakia hapo ni kuweza tu kuipeki. Kwa hiyo hapo tayari ishakatwa yote. Kama ni mgeni katika YouTube channel hii, basi usikose kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Kwa wale ambao walishafanya hivyo, basi asanteni sana. Ulikuwa na mwalimu wako Issa Hamisi Namtike.